Mwingine ananiambia ati wachana na hiyo nini? Hayuko karibu, nitampea.
Sasa si kila time mimi nitashinda nimekaa na simu kwa mkono.
Nikimuuliza ni mkali.
Sasa mtu akiamka, kama mimi ni mama, nikiamka nafaa kufanya shughuli zangu, nitashinda na mkono hivi kwa simu, ukipiga tu hivi nishike, ukipiga tu hivi nishike.
Hata kama sijakupata, so respond hata later.
Sawa.
But si huwa na call.
Why?
Nikimiss call yako, si nikipata huwa na call back.
Lakini unajua kwa nini unaongea na hasira? Kama unaongea ukweli, mbona unaongea na hasira?
Naongea ukweli, ndio maana niko na hasira juu mnanisinzia.
Hapana. Huyu ni mjomba yako.
This is HK.
Huyu ni mtoto wa okay, wewe
So watu wangu, kaa hapa, the room is too tiny. Nyumba yako imekuwa ndogo.
Imekuwa ndogo hapa.
Unajua uliniambia uko na hall. Hall sijaona ama hawajajenga.
Hii nyumba nilijua nilijenga kwenda juu.
Oh,
Naona nilikuonyesha hiyo stairs kwenda juu.
stairs za okay.
Hiyo pia kuna room nyingine. Hii ni ile sasa wageni wakifikanga lazima waingie hapa.
Waingie kwanza hapa.
Yeah.
Sawa. So watu wangu, wacha niwakaribishe. Tupe jina.
Jina ni Engineer Kevin.
Kevin.
Yeah.
Wewe ndo jamaa wa USA.
Hii ndio jamaa wa USA.
Tupe jina.
Jina ni Kevin, Kevin Odhiambo.
Ah, pia wewe ni Kevin. We noma. Tupe jina.
Naitwa Juliana.
Juliana.
Mimi ni mamake Juliana.
Wewe ni mamake Juliana.
Yeah.
Karibu sana. So kwanza nakushukuru. So tuongea kwa sauti kidogo ndio ifike hapa, si ndio?
Sawa.
So nashukuru sana kwa sababu umefika. Ulipigiwa simu. Wewe mna oh, ni nje. Sawa. Tunashukuru ulipigiwa simu ukuje kwa sababu kuna shida. Na mimi sitaki kuongea sana. Taruhusu huyu ni kama kijana yako mwenyewe aongee. Acha niweke hii hapa. Acha niweke hiki chini.
Tunaekea chini.
Hapa hapa. So ulisema unataka mzazi, mama ya msichana amefika.
Yeah.
Msichana ama mama ya bibi, mama ya wife.
Mama ya wife.
Yes, so unaweza ongea, atasikia.
Yeah. Asante sana HK. Kwanza nashukuru sana mama amefika. Na nimeona pia mjomba pia naona namuona hapo ni mtu ambayo jua wakati baba alifariki inabidi sasa huyu ndiye alisimamia kama wazazi wa huyu.
Huyu ni mjomba. Okay.
So namheshimu mingi sana but sijaipigia mama simu hivi kama leo nimempigia simu.
Okay.
Yeah, niliambia nataka nikuone asubuhi na inabidi nimtumie mpaka gari yangu amlete na driver mpaka hapo. So kitu ambayo ilifanyika, nijaribu kuongea naye kwa simu na hatukuelewana because alikuwa anatetea mama, maybe saa zingine pia anajaribu kunitetea. So mi nataka tu niambie hapa kitu ambayo ilifanyika, na tulikuwa na wewe pia, wewe pia ni witness ambayo nimeona nilikupigia simu wakati nilitoka USA pale airport, uliona kitu ambayo ilifanyika pale airport.
Niliona.
So mimi nilikuwa naomba tu mama, kitu ambayo ujue sahihi, msichana wako siku hizi amekuwa mkora, ananicheat sana kwa nyumba yangu.
Mkora kivipi?
Jana tulikuwa airport pale, tulikuwa na HK ya pale, hata ilikuwa alako nayo na tuko na evidence ambayo tutakuonyesha kitu ambayo alifanya. Tulipatana naye na mwanaume mwingine. Nilishuka pale airport saa 7 usiku, saa 7 mchana na nusu. Nilikuwa nimempigia simu akuja ni na watoto pale airport, wanilaki pale airport.
Okay.
So wakati tulifika airport, nikangoja yeye mpaka 6, nikiweka hii ndugu yangu ambaye nilimpigia simu. Nilimgoja yeye mpaka 6. Wakati alikuja, alikujia 6 na flower ya Valentine. Alivaa nguo ya Valentine ya red jana.
Okay.
So wakati alifika, nilikuwa naongea na huyu ndugu yangu, hakuna watoto. Bahati mbaya ama bahati mzuri kikwangu ndio nijue ile kitu ambayo ilikuwa inanisumbua roho kama niko pale USA. Mwanaume mwingine kajitokeza. Kumbe walikuwa na huyo mwanaume. Unaona? Walikuwa na huyo mwanaume, wanasema alikuwa na huyu, alikuwa anangoja aende apeleke Valentine because kuna flower alibeba, hiyo flower nilipewa, sijui ilikuwa ya ule ama ilikuwa ya nani. Ndugu yangu ako hapa anaweza kuambia.
Wewe ulijuaje kama alikuwa amekuja na mwanaume? Yeye alijua anakuja kumlaki
Kumlaki hapo.
Hebu muulize, hebu muulize ma'am.
mume wake ambaye ni wewe. Sasa angekujaje na mwanaume mwingine? Na anajua anakuja kwako.
Imagine.
Kuna mtu alikuja airport na alisema ni bwana yake.
Imagine muulize kama anajua vizuri naenda kuleki bwana wangu, naweza kujaje na mwanaume mwingine?
Kitu ambayo madhe ni ile heshima pia, ile heshima nimekupea, kitu ambayo wakati nilikuwa pale airport Unajua kwa hii nyumba yetu tuko na watoto ngapi? 5. Kitu ambayo niliweka roho yangu imeniguza sana, nikaanza hata sikulala kwa hii nyumba. Hii nyumba nilikuja leo asubuhi.
Sasa
Ngoja tu kidogo mama. So wakati nilikuwa pale airport, huyu mwanaume alisema, hata huyu alisikia, hata huyu ndugu yangu alisikia HK. Alisema vizuri sana. I think ndugu yangu nani unasikia hapa? Njoo. Alisema vizuri sana, watoto watatu ni wake. Wale wa last born, wale wa chini.
Babes, nilikuambia ni uongo.
So, ni uongo na yeye alisema.
Huo mtu Hapana. Si nilikuambia labda sasa venye unakuanga US hata watu wananioneanga wivu, hata mtu anaweza tumwa tu aniharibie ndoa.
Aya,
Kuna mtu alikuwa anajua yeye anakuja airport, ndio mtu akuja airport akuharibia ndoa.
Sasa si mtu tu anakuchukia na kufuatilianga tu maisha.
Huyo mwanaume. Huyo mwanaume mlimuona airport ama mlimkuta kwa nyumba?
Huyo mwanaume alisema alikuwa na mtrack tu na simu.
Alimfuata mpaka airport.
Waliongea naye, huyu akamwepa, alikuwa amekuja kunilaki. Kutoka saa 7 mpaka 6:30 jioni. Nilikuwa namngoja airport.
Iko sure.
I'm very 100% sure.
Lakini kijana yangu mimi kitu naweza kuambia ni ungemkuta kwa nyumba hapo hata tungeelewana.
Ngoja kidogo.
Lakini airport.
Ngoja kidogo. Hiyo kitu umeongea ni mzuri. Silala nje, ndugu yangu HK aliniambia vizuri sana vile sasa hii mambo ya familia nimeshasaidia watu wengi, usilale kwa nyumba leo because tutavurugana usiku. Na vile mimi sisi pia ni wanasiasa.
Na sasa mbona mtu wa nje akwambie ulale nje?
Ngoja tu kidogo. Ngoja tu kidogo, ngoja tu kidogo. Sisi pia wanasiasa, ile kitu ambayo tunakwanga nayo, tunakwanga na hasira mingi. Na mimi pia sitaki kitu ambayo inaharibia jina, ambayo nimepiga bibi vibaya, bibi ameenda police station, jina yangu ianze kuwa nje pale nje. Ndugu yangu aliniongelesha vizuri. Tumekuja leo asubuhi tukifurahia. Ndio maana nilikupigia simu haraka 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 haraka, inabidi nitumie gari yangu na driver kuja kuchukua na mjomba hapo. Tukuje kwa nyumba yangu tena asubuhi. Tukakutana na jamaa mwingine tena.
Pata mtu mwingine kwa
The same same nini, mtu mwingine tena na nguo ya red, koti ya red.
Mam, huyu bwanangu kwanza anarudi siku ya kwanza after 10 good years. Anachukua mtu anakuja naye. Sasa yeye alijuaje kumaanisha ani trust? Saa hii asubuhi amekuja hapa, amenikuta na kazini wangu ule wa brother wa Ochieng. Ndo alikuja hapa kunitembelea. Sasa yeye kidogo kidogo tu ameingia. Hata hakuniambia anakuja, hata sikujua anakuja nyumba gani. Wamesema ati huyo tena ni boyfriend wangu.
Sasa mama, nataka nikuulize. Wewe unajua huyo brother Ochieng. Mtoto wangu kijana huyu ambaye niko naye kwa hii nyumba. Kwani sijui au familia? Yeye ndiye ameniambia huyu mtu anakujaga mpaka usiku alala kwa hii nyumba. Mtoto tulikuwa naye. Ndugu ya ndugu yangu hapo.
Sasa mtoto si anaweza ongeanga tu.
No. Kwani brother Ochieng anaweza kuja kulala kwa nyumba yangu?
Lakini kijana yangu, hii miaka 10 yote yenye umeishi huko nje, siku hii tu moja ndio umeanza kujua bibi yako ni mbaya.
No.
Kuteta teta.
No.
Muulize.
Miaka 10 yenye umekaa nje.
Unajua?
Saa hizi tu ndio naona bibi yako anachiti.
Unajua? Naona ile CCTV yangu iko pale. Hizo vitu sijamwekea bibi. Nimewekea for security purposes. Iko pale, ngoja tu.
Na kwa nini umeziweka kwa nyumba?
Paka ushago.
Kama ya security hata si ungeweka huko ya nje.
Paka ushago sasa hivi ukienda wewe simu nikuonyesha, utaona ushago inamulikwa kwetu. Paka kwa boma ya mama yangu. Hii Nairobi pia nimeweka hapa pale nimekaa. Mahali nimenunua hapa, nimejenga hapa. Nimeweka kila kitu. So hii vitu ambayo hata vitu nyumbani ikiendeleanga naona hata saa zingine nakupigia simu kuna kitu iko pale nyumbani nifurahishi. Nilianza kucomplain mambo ya mtoto yako wakati nilikuwa pale USA. Nikipiga simu saa zingine mwanaume mwingine ananiambia ati wachana na hiyo nini? Hayuko karibu nitampea.
Sasa si kila time mimi nitashinda nimekaa na simu kwa mkono.
Nikimuuliza, ni mkali.
Sasa mtu akiamka kama mimi ni mama, nikiamka nafaa kufanya shughuli zangu, nitashinda na mkono hivi kwa simu, ukipiga tu hivi nishike, ukipiga tu hivi nishike.
Hata kama sijakupata, so respond hata later.
But si huwa na call. Nikimiss call yako si nikipata huwa na call back.
Lakini unajua kwa nini unaongea na hasira? Kama unaongea ukweli, mbona unaongea na hasira?
Naongea ukweli, ndio maana niko na hasira juu mnanisinzia.
Hapana. Huyo ni mjomba yako. Huyu ni mtoto wa okay, wewe ni nani?
Huyo ni mjukuu wetu.
Okay.
Na mimi jomba yake sasa.
Wewe ni mjomba yake. So huyu ni nani kwako?
Huyo ni sister yangu.
Huyu ni sister yako. Alafu huyu ni mtoto wake.
Huyu ni mtoto wake.
Kulingana na wewe, kitu yenye huyu mtoto wenu amefanya iko sawa?
Unajuaje nadanganya? Unaishingi na sisi hapa? Unajuaje nadanganya?
Hapa kuna ukweli kwa sababu Sijaona na macho.
Huyu msichana wenu
Si unasemanga kitu umeona. Mimi nakuheshimu sana mjomba, na usianze kusema hizo
Sijaona na macho.
huyu msichana, sisi tumekuja kwa hii nyumba tukapata kuna mwanaume mwingine kwa hii nyumba.
mambo zenye hujaona.
Iko sure.
Tumeona na macho.
Tumeona mpaka kijana yangu mkubwa si yako hapa. Anaweza muita.
Kijana ako hapa, tunaweza muita.
Huyo mjukuu wetu hakuna tabia kama hiyo.
Exactly.
Yeye ako sure na ndoa yake.
Si wananijua tangu utotoni.
Huyu mtoto hajawahi kuwa na hiyo tabia.
Yako sure ndoa yake.
Na yeye tunaona
Kwanza huyu mwanaume kuishi huko nje sana. Yeye ndiye ako na makosa, si huyu msichana yangu. Yeye hakuangi na hiyo tabia mbaya.
So
Na hiyo
umejua kitu ambayo nataka nikuambie. Umejua wewe ni mzazi ambaye ulikuwa napea heshima sana. Because unakuwa na advice mzuri ambayo inaweza kupeleka mtu mbele. Lakini hii nilikuita ukuje utusaidie kutengeneza ndoa yetu because the way tunaendelea hii, naona hii ndoa itakuja kuharibika. Because ngoja tu nimalize. Hii ni kitu ambayo jana ilifanyika airport. Leo nimekuja kwa nyumba yangu asubuhi nikapata mwanaume na mtoto yangu kijana ambaye anaishi kwa hii nyumba ameniambia huyu mtu amelala kwa hii nyumba na huyu mtu ndiye amesema hii nyumba, huyu mtu ni bibi yangu ni girlfriend yake. Vitu kama hizo nikisema mimi sina makosa, ni iko na evidence ambayo mtoto wangu anazaitwa aseme ndio hii. Naona
Evidence
na
huyu mtu
gani?
hiyo evidence
tumemshika eh?
Watoto wanaongeanga tu
So
watoto anaropoka tu maneno.
hivyo, watoto hata wanaweza ongea tu kitu yenye hata hawajui,
Hakuna
Mtoto anaweza pea switi akuambie kitu ya uongo.
wale
akuambie kitu
Huyu ni mtu mzima, mtu ako na seven
so huyu ni mtu mzima 17 years, mtoto wangu ni mtoto mdogo 17 years.
ama labda ulishaongea na yeye.
Next year anachukua ID. Eh?
waliongea wapi?
Aya, hii mambo ya USA unasema nimepotea 10 years.
Si ulikuja jana na huko kama kwa nyumba. Sasa mi nilijua uko wapi? Hata saa hii mi naweza jua ukweli ulilala kwa hiyo hoteli peke yako.
Alilala peke yake.
Unajuaje ulilala na yeye?
Huyu mgeni mwenye amekuja hapa katikati, mwenye anaanguka tu saiti yako, anakuharibu na anaharibu ndoa yako.
Ndio nakwambia.
Ni kama hata ulimwona akilala hapo kwa hoteli unasema alilala peke yake.
Mtulize hasira. Unajua mkiongea na hasira tutasaidiana. Nyinyi mko na makosa, mkubali mko na makosa.
makosa gani?
Hakuna makosa tuko nayo. Makosa gani?
Mbona nyinyi hamkubali hiyo makosa?
Makosa gani?
Nani ako na nyinyi ndio mko na makosa.
Huyo ako na makosa sana kuishi hiyo miaka yote nje.
No,
Miaka 10
Alafu anakuja anaanza kusingizia
no, ndio
unaishi nje.
msichana yangu.
nakwambia umejua pale USA.
Kwani ulikuwa umepanga?
Ndio ndio nakwambia pale
Ulikuwa umepanga ukifika hapa mkorogane?
Hebu mama, hata wewe muulize, miaka 10 alikuwa anaishi huko USA, alikuwa peke yake?
USA
Si labda alioa bibi huko ndio maana hakutaka kurudi kunitembelea.
ndio nakwambia pale
Hiyo ndio inafanya alete hapa mchezo yake ndio atoroke tena arudi. Au endi?
Anataka kutoroka arudi kwa huo bibi yake. Kwanza hata nilisikia ni kama ulioa huko.
Mimi nilioa.
Na nyinyi iko sure alikuwa na bibi huko?
Eh, mtu aliniambia ile siku
Nani?
Nani alikwambia from USA na bibi?
ukinipigia video call, niliambiwa
Nani alisema?
Hiyo ndio sasa hiyo ndio sasa ulikubali kunicheat sasa nikose na bibi nyingine kwa USA.
na rafiki yangu ako huko. Si, mi si kucheat.
Mm.
Kwanza ile siku ukinipigia video call, kuna siku tulikuwa tunaongea kwa video call.
Mm.
Siku na dem mwingine aliapia hapo kwa kamera na ukamficha.
Wapi? Kwa nyumba yangu?
Kwa hivyo we pia uko na bibi huko, umekuja
So
Mbona
hapa na mambo mingi ndio upate njia ya kurudi huko kwa huo bibi yako uniache hapa.
so madhe kile nataka nikwambie, hii ndoa yetu naona sasa vile tumeanza, unaongea mambo ya USA.
Hiyo haitafanyika.
USA ni mali ambayo naifanya kazi. Mimi sifanyi kazi Kenya. Na unajuanga vizuri sana last time nilisimama 2022, nilirudi nikasimama hapa Kenya. Unaona? Narudingi after election ikiendelea nakuja na sasa hivi kuna election next year. Unanielewa? Na sasa hivi nilikuja kutembelea wazazi wangu, kutembelea hata wewe kama mzazi ya mama, mzazi ya bibi, nilikuja kutembelea watu familia yangu. Na wale watu wangu ambao nitakuja kuwasimamia 2027. Hata nilikuwa nataka leo jioni ni travel pale nyumbani. Na hata kuna project ambayo nilikuwa nataka aende afanye kama bibi yangu pale nyumbani, chama ya wamama. But the problem is hii vuruga ambayo anaanza kuongea. US, hata wewe kuna siku moja nilikutumia visa na yeye mlikuja na watoto wangu pale USA. Sasa hiyo 10 years nilikaa tu USA nipo. Hata wazazi wangu wanakuja USA.
Si umekuwa ukikuja?
Sasa mami, hiyo kutembelea sasa once in a year, once in a year surely, na mimi ni binadamu.
Nilikuwa nikikujaga. But so haina shida. Umejua hii mwili sasa, umejua ama unakulanga vyakula mingi sana na mwili ni moto mpaka inabidi sasa utembee vile unataka.
Mi sitembeangi, sitembei vile nataka. Mi nimetulia kwangu nalinda ndoa yenu nikikungojea.
Na wewe ndugu yangu, wakati umekaa USA, Huwezi omba hata ruhusa mwezi moja.
Ndio maana niko hapa, siko wapi? Niko Kenya. Si ni Kenya niko na.
Baada ya miaka 10.
Ako Kenya baada ya miaka 10.
Sasa hivi niko nitoke hapa niko almost one and a half.
Lakini mbona nyinyi mnataka kuongea ni kama wenye hamuelewi? Amesema vizuri alikuwa huwa anakuja. Ama nyinyi huwa mmuoni? Huwa mnamuona akikuja?
Hajai rudi.
Na 2022 alisimama
Hii ndio
Mimi ananiachanga tu peke yangu hapa, hajai rudi.
kura Ni sawa.
Umepata mwanamke mzuri anakuvumilia miaka 10 yote, unaleta hapa maneno yako.
2022
Alafu analeta maneno mingi.
Wacha ni sawa, wacha niulize swali. 2022 alisimama kura akiwa US.
Eh. Hakukuja huku, mimi sikumuona. Tangu aende miaka 10 imeisha.
So ile wakati nilikuwa na press conference pale Kisumu, nilikuwa na ile pale, nilikuwa na ile wakati nilikuwa na campaign, nilikuwa kwa
Labda kuna bibi mwingine umeoa mahali ulikuwa huko, siwezi jua.
So HK, unajua hii kitu hii watu walipanga, mama hawezi nisaidia because hii ndoa nilikwambia mimi sipojipanga itaharibika.
Na mimi naona ikienda.
So wewe nataka unisaidie because sasa mama pia naona mama pia naona ndoa yangu, naona mjomba.
Ndoa inaenda.
Ndoa haiendi mahali, ndoa iko.
Ndoa haiendi mahali.
Sikizeni. Hiyo ndoa huwezi haribika.
Ulisema for better for worse. Na hakuna mahali naenda.
Mimi ndio jomba.
Ah, acha tupee mjomba nafasi.
Na huyo msichana.
Tumesema kwa nini?
Hiyo ndoa huwezi haribika. Wewe mwenyewe ndio uangalie.
Lakini
Shida iko wapi?
Vitu zenye zimefanyika kidogo hazikai kama ndoa itaendelea.
Mbona? Na mimi ndio jomba.
Tumempata na mtu, tumempata na mtu kwa nyumba na alikujua na mtu mwingine airport, hatujui huyo mtu ako wapi. Sasa jaribu kumpigia simu ashiki, lakini najua tutampata.
Na kuna evidence hii.
Evidence iko. Tulirecord video na video iko. It is in the public domain. Anyone can search it on YouTube, ataipata.
Na hiyo siku mbona hukuonyesha kesho yake?
Ningeonyesha nani hamkuwa, ndio sababu mmefika hapa saa hii.
Ndio tumewaita mkuje muangalie.
Ndio mmefika hapa saa hii, mkitaka nitawaonyesha.
Sasa anko huyu nikisema ati nilisikia ameoa huko USA, anasema ati nilisikia wapi na yeye ako USA.
Kwa nini huko yangu?
Na saa hii anasema eti ako na evidence. Sasa yeye huko USA ametoa evidence wapi?
Kwa nini huko yangu imekwamilia sana? Na hii kitu ilikuwa discussion ambayo tulikuwa.
Haikuwa discussion ya kuoa.
Hii kwanza wanaume, mama mwanaume kwetu pale ukiendaga kwetu pale, ukionaga kwetu pale tunakuanga na bibi moja moja. Tuko na haki ya kuwa bibi tunataka.
Haki gani?
Utakuwa nao
Tuko na haki.
Hiyo haki imeandikwa wapi?
Tuko na haki, tunaweza oa hata bibi watano.
Imeandikwa wapi?
Unaona? Hata wewe madhe.
Kama unaweza kuwalinda, lakini kama hauna uwezo, linda mtoto wangu.
Yeah, lakini mimi sijaonyesha niko na bibi. Yeye ndio bibi yangu ambaye nilikuwa nampenda sana. But kitu ambayo ananifanyia ndio nifurahishi. So mimi nilikuwa nataka niwaambie kama wazazi, because wewe nilikuwa nakuheshimu, umenisaidia mara mingi. Tengeneza hii nyumba ama iharibike.
Hiyo nyumba huwezi haribika.
Habari mmeipata?
Hiyo nyumba,
Tengenezeni ama iharibike.
Iharibike.
hiyo nyumba huwezi haribika.
Haya, mimi kuna kitu nataka mnieleze. Mkinieleza tu hivi, nawapea muda kila mtu afanye shughuli zake. Ulisema watoto wanacheza. Tumekaa hapa kama 2 hours tukingoja mamako na mjomba. Watoto wako wapi?
Watoto wako.
Isiku, unajua
Kwani watoto wangu wanaweza enda wapi?
Unaona ule jamaa mwenye nilikuwa na kesi yake mwenye pia alitoka US, ilikuwa hivi tu. Watoto sijui wako hawako hawako, kuja kugundua baadaye watoto wako wake.
Watoto wako. Kwani watoto wangu wanaweza enda wapi?
Haya. The next time tunaongea, mimi nataka kuona mtoto mwingine. Kwanza nataka wote hiyo wote wakuje.
So mam, bado kama itatengenezwa hii nyumba leo, bado sitalala kwa hii nyumba. Because siwezi kaa mahali
Sasa wewe umeishi huko nje.
Kulala wapi?
Siwezi kaa mahali ambapo sijui kama usiku nitanyongwa.
Umeishi huko nje, unakuja kuona bibi yako alafu unamwacha.
Sasa ndugu yangu, Kama
Siwezi jua kama usiku nitanyongwa.
Utanyongwa na nani?
Nani anakunyonga?
Hakuna mtu wa kunyonga
Kama nyumba-
Mimi venye niko hivi naweza kukunyonga kweli?
hapa ndani.
Kama nyumba yangu kama uliona ule jamaa na jana uliona unapigia kwa ngapi?
Wale wanaume wanakuja huku ndani ni Nimeona Kuna Ni wengi.
Nitanyongwa kwa hii nyumba.
Tufanye hivi. Mimi hakuna kitu tuongea na nyinyi kama mlete watoto. Tunataka tuone watoto alafu tuende.
Yeah.
Watoto wako.
Watoto wako hakuna mahali
Wakuje.
Endeni muwaite.
wako.
Simama, watoto wangu unaonaga ukikuja
Watoto wako.
Mimi naonanga watoto hapa nikikuja kutembelea.
kunitembelea. Watoto
Wako wapi?
Watoto wako.
Sawa.
Si tuko na boma mingi,
Wako wapi?
Wako.
tuko na nyumba mingi hapa Nairobi, wanaweza kuwa hata in one of the homes.
Sasa, Tunataka hawa watoto wakuje hapa. Director wangu itabidi utamaliza hiyo video. Kama watoto wakuja tuendelee. Watu wangu nawapenda sana. Hapa kuna mambo fiche, lakini lazima tutajua ukweli iko wapi. Nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Let us wait for the kid. That is the kids. Kama hatupati watoto hatutaendelea. Dakika ya mwisho.
Tutaondoka. Anyways, watu wangu nawapenda sana. This is HK. Much love, my people.